Bana, mchezo wa Young Africans dhidi ya Mbeya City umetamatika kunako dimba la KMC Complex jijini Dar es Salaam, wananchi wakiandika rekodi ya kuwa timu ya kwanza kuibuka na ushindi mnono wa bao 5-0 kwenye dakika 45 pekee, lakini ndani ya dakika 90 wamefanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu wakifunga mabao 6. Allan Okello Starboy akiwa katika fomu yake bora zaidi akitoa asisti. Umeitazama pasi kwenda kwa Maxi Mpia Nzengeli, ile inaitwa le pause ama huko kwetu tunaita pasi mpozo kibongo bongo. Lakini ukiachana na kiwango bora cha Allan Okello, lakini bado Pacome Zouzoua amekuwa kama kijana mdogo ambaye amezaliwa mwaka 2001, kana kwamba sasa hivi ana miaka takriban 23 24 hivi, maana soka ambalo analicheza, pamoja na kwamba ukweli utabaki kuwa Young Africans wamecheza dhidi ya Mbeya City ambao ni vibonde, ni wabovu kiwanjani. Huo ndio ukweli utabaki hivyo, kana kwamba hata Singida Black Stars waliweza kujipigia kwa bao 5 pale Airtel Liti Singida, lakini hii haitaondoa kana kwamba Young Africans walikuwa bora kiwanjani. Hapana, Young Africans kilichopelekea wao kupata ushindi mnono wa mabao 6 ni kiwango bora ambacho wamekionyesha wachezaji wao kuanzia kwa Allan Okello, Pacome Zouzoua, Prince Dube pia akiingia kambani mara mbili, bado akina Mudathir Yahya Bas wakiendelea kufanya yale yale ambayo walikuwa wanayafanya katika mechi za nyuma. Young Africans baada ya mapumziko ya FIFA Series yameiamsha timu upya. Niwaulize swali tu la kizushi. Je, wana Simba bado mna ndoto ya kuwa mabingwa msimu huu? Nirudie tena, je, bado mna ndoto ya kuwa mabingwa msimu huu? Dar es Salaam Young Africans katika fomu yao bora zaidi, na hata baada ya kocha Mwalimu kujoin kwenye benchi la ufundi amebadilisha staili ya uchezaji Young Africans, uwepesi kwa wachezaji, mfumo mzima, namna ambavyo wana rotate kwenye 4-2-3-1, yaani kana kwamba mpinzani anakosa wapi apate nafuu, ni wapi apite, ni wapi atengeneze nafasi. Young Africans wamefanya total dominance dhidi ya Mbeya City. Kumbuka hawa Mbeya City walipata sare ya bila kufungana Young Africans ambayo ilikuwa chini ya kocha Romain Folz. Hakika leo hii wametuma salamu na zimewafikia wamuwaisa wote, waisa wa Mbeya wamepakiwa mabao 6 ambayo watakwenda kugawana pamoja wakati wakishushia na maparachichi ya kule jijini Mbeya katika Green City, ambapo tuseme kana kwamba Young Africans waliwaheshimu Mbeya City. Mbeya City hawakutaka kuheshimu Young Africans pamoja na ubovu wao, pamoja na quality ya Young Africans walionayo. Mbeya City na ubovu wao pia hawakutaka kucheza kwa nidhamu, kana kwamba kucheza kwenye low block, kujilinda zaidi. Wanacheza na Young Africans katika uwanja wake wa nyumbani KMC Complex, lakini unaona kana kwamba Mbeya City bado wanacheza kwa kutanua, kwa kupanua uwanja, kuifungua timu badala ya kuifanya timu iwa stretch, waifunge kabisa, wacheze katika compact. Maana yake wangeweza kupunguza idadi kubwa mabao. Adhabu ambayo wameipata kufunga mabao 6 ni kwa sababu hawakutaka kumheshimu mpinzani na kucheza na Young Africans katika low block. Kama wangeamua kucheza katika low block, maana yake wangepunguza idadi ya mabao. Kocha wao alizungumza kabla ya mchezo kana kwamba wanakwenda kucheza na mpinzani ambaye yes ni bora kiwanjani, lakini watareact vipi wakati wako off the ball? Maana yake wakiwa off the ball na wakiwa on the ball. Young Africans wamedominate mchezo wakiwa on the ball na off the ball, lakini Mbeya City wakiwa hawana mpira walikuwa wanaacha mianya mingi mno, kana kwamba space ambazo zimetimika na Young Africans, lakini wakiwa on the ball, nini ambacho wanafanya? Hawakutani, hawasogeleani, kana kwamba pasi ziwe fupi fupi za karibu karibu, mmoja akiwa na mpira asikae kwenye msitu. Young Africans wao walikuwa wanatengeneza triangle ambayo ilikuwa inawaruhusu kuweza kupasiana haraka haraka na kuondoka na kutengeneza mashimo ambayo ni rahisi kwa wao kupata mabao. Mabao yote ambayo wamefunga unawasifia movement, space ambazo walikuwa wanatengeneza, namna ambavyo walikuwa wanaenda na mchezo kulingana na mpinzani ambayo wanakutana naye. Binafsi na bado najiuliza, napata mashaka, hii Mbeya City ndiyo ile ambayo ilipata sare dhidi ya Young Africans kwenye duru ya kwanza, au Young Africans wamebadilika mazima baada ya kwamba wanajua sasa hivi mechi zilizosalia ni za kutafuta ubingwa? Lakini tu nikwambie ile unbeaten run Young Africans wanakaribia kuvunja unbeaten run ya kwao. Binafsi bado nawaza Simba, nimalize kwa kuwauliza, bado mna ndoto za kuwa mabingwa msimu 2025 2026? So far mechi bado, ligi bado, lakini Ndugu zanguni, niwaambie hii ligi ni ngumu mno kwa hii Young Africans na gepu walilonalo kwa sasa. Kumbuka sasa gepu ni alama 8, pamoja na kwamba Simba na mchezo wa kiporo mmoja mkononi, lakini tu tuseme itoshe kusema Dar es Salaam Young Africans Starboy Pacome Zouzoua ni habari nyingine mjini.